Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina naitwa Agnes Pastory Nchami, ni mzazi wa marehemu. Tarehe 28 nilifika pale hospitalini nikiwa na mwanangu akiwa anaumwa uchungu. Nilipofika pale hospitalini nikiwa na Raheli Zefania William akiwa ameshikwa na uchungu, nilipokelewa na nesi moja kwa moja. Mgonjwa wangu Raheli Zefania marehemu akaingizwa leba. Walipoingizwa leba akaanza kupatiwa matibabu. Ilipofika saa 4:30 nesi akawa ameniita, mzazi wa Raheli Zefania yuko wapi? Nikasema niko hapa mama. Nikaingia leba. Baada ya kuingia leba akaniambia, mama, tunakuhamishia odi ya mama ngojea. Nikamwambia haina shida nesi. Nikamuuliza majibu yanasemaje mlipompima? Nesi alinijibu akaniambia tumempima mgonjwa, mapigo ya mtoto hayaonekani. Nikauliza nesi, kwa hiyo unanisaidiaje? Akaniambia hatua tuliochukua ni kumpigia simu daktari aje amuone usiku huu. Kwa hiyo nenda upumzike odini. Nikamwambia nesi haina shida. Nikaingia odini. Baada ya kukaa mle odini, ilipofika saa 5 marehemu akaanza kutokwa damu nyingi. Nilichukua jukumu la kwenda tena leba. Nikamuita nesi. Nesi, mwanangu damu nyingi inafanyaje? Inatoka. Akaniambia mama, twende. Tulipofika mle odini, nesi aliniomba cha kwanza glove. Nilimpatia glove nesi na akafanya vipimo. Alipomaliza nikamuuliza vipi? Nesi aliniambia hii sio damu. Na mimi nilimuuliza nesi, kama sio damu ni nini? Ni maji? Akaniambia hapana mama, ni uchungu wa damu. Nikamwambia sasa msaada wa hapa ni nini? Kama mnaona kwamba labda kuna hapa huduma siwezi kuipata kwa wakati, hebu naomba mniandikie kibali niende hospitali za private. Nesi akaniambia mama, vumilia, huduma utapata. Haya, nesi akawa amerudi leba, mimi nikaendelea kumsafisha mwanangu, kumbadilishia zile nguo za damu zilizochafuka, nikamwekea nguo nyingine. Baada ya hapo nilimpigia Dr. Malunde, ambaye Dr. Malunde hakuwa kazini, ana likizo na alikuwa mbali kidogo. Nikamwambia kaka, mimi mgonjwa wangu hali yake ni mbaya, halafu bado sijapata huduma. Saa 5 hiyo inaelekea saa 6 sasa. Akaniambia dada, jipe moyo utashinda. Ngoja tu kuna daktari hapo atakuja, endelea kuongea na kina nani na kina nesi. Nikasema sawa kaka. Nikaingia tena wapi? Odini. Nilipofika mle odini, nikabidi nianze kumtia moyo mgonjwa. Nikamwambia mwanangu, vumilia, daktari anakuja. Haya, nikamuacha mgonjwa. Nikaenda tena leba. Hiyo imekaribia sasa saa 6 kasoro hapo. Nilipofika leba, nikamuuliza nesi, daktari bado? Akaniambia daktari mwenyewe huyo hapa amekaa, ila ana mtu mwingine. Nenda umsubirie, akaniambia nesi. Sikuwa na mambo mengi, nikatoka. Nilipotoka nikaingia tena, hakukata tamaa. Akaniambia dada, nenda tena wapi? Leba. Nikatoka sasa mle odini tena niende leba. Ile nafika pale kuingia leba, nikakutana na daktari. Nikamwambia mwanangu, mimi mwanangu hali ni mbaya, twende ukamuone dokta. Dokta alinijibu majibu ambayo ya kukatisha, akaniambia usinisumbue. Nikatoka saa 6 hiyo kamili. Yeye akaenda anakojua na mimi nikarudi nikamuona tena mwanangu, nikamtia moyo. Nikamwambia mwanangu, tujipe moyo, kama ni daktari anakuja na utajifungua tu. Binti akacheka akaniambia, mama, najua wewe ni mpambanaji, pambana tu. Sikutaka kuonyesha kwamba yale ninayoyafanya mazungumzo na daktari wa nje ayasikie mgonjwa. Nikatoka nje na simu yangu, nikampigia simu Dr. Malunde, nikamwambia kaka, saa 6 hii nimeongea na daktari, Nimekutana naye mlangoni ananiambia niachane naye. Sasa unanisaidiaje hiyo saa 6? Dr. Malunde akaniambia, dada, hebu vumilia, wanakuja tu kumuona mgonjwa, ujipe moyo. Nikamwambia dokta sawa. Nikamwambia nesi, vipi sasa daktari? Akaniambia daktari anamalizia kuongea na nani? Na mteja mwingine. Nikasema mteja mwingine? Kwani mimi sio mteja na nimeanza tangu muda mrefu na mgonjwa wangu yuko ana hali mbaya. Kwa nini msinipe kibali nimpeleke hospitali nyingine au akafanyia operation? Nesi akanijibu pale pale akaniambia hapa operation hatufanyi. Operation iko Mwenda Kulima. Nikamwambia Mwenda Kulima sio mbinguni, magari si yapo. Akaniambia mama, nenda tukatulie ndani mle. Nikaenda. Nilipofika saa 8 kasoro hiyo. Nilipoingia odini, nikakaa na mwanangu nikamwambia, mwanangu, vumilia tena, nataka niende nikamwangalie nani? Daktari. Akaniambia haya mama. Nikatoka mle ndani sasa. Ile nataka kutoka kwenye geti, kwenye ule mlango saa 8 hiyo. Nakutana na daktari anatokea leba. Umeona? Anatokea nanili leba. Nikamwambia dokta, mamangu, mwanangu, saa 8 hiyo. Twende ukamuone mwanangu. Kama inawezekana niandikie karatasi hii saa 8 nimpeleke private. Daktari akarudia msimamo wake ni ule ule, usinisumbue nimekwambia. Kwani nyie shida yenu ilikuwa ni nini? Nikaambia kwamba jamani, mimi ni mwanadamu, nilipitiwa au nilikuwa na matatizo ya kifamilia ndio maana sikufika sehemu kumhudumia mtoto. Kwani mlikuwa mnaonaje huyo daktari akihudumia msiba? Unaona? Nikasema hii tayari ni matusi yale ya rejareja. Nikasema kwamba kwa hiyo nyinyi hiyo hospitalini huwa mnaua watu mkitegeshea kwamba mtu si ameshapoteza mtu wake, mpe pesa ili ahudumie msiba. Sisi sio masikini wa kusaidiwa. Basi baada ya hapo baba yangu ndo akawa ameendelea kuongea, lakini mimi naomba kama serikali sasa, mwisho wangu mimi tayari nimeshapoteza watoto wangu wawili. Naiomba serikali na nimesimama kwa niaba ya wale wanyonge. Sasa mimi kama mimi mzazi niliyefiwa hapa, ninaiomba serikali, Mama Samia Suluhu Hassani aliangalia sana, na watu kama hawa wanatakiwa wapewe nini? Adhabu kali, na adhabu yenyewe mimi ninayoitaka kunyongwa kabisa, kwa sababu mimi tayari nishapoteza familia yangu ya watoto wawili, nina machungu. Hata pesa wangenipa mabilioni kama yanarudisha mtu wangu hai sawa, lakini kama ni hivyo napewa pesa za rushwa hizo, mwanangu hataweza kurudi. Ni kazi bure. Hiyo hela wanaweza wakanipa na nikaenda kunywa pombe na nikagongwa na gari nikafa, inakuwa hamna kitu nilichokifanya.
Kwa majina naitwa Amiri Ali Mshana. Mimi ni mwenyekiti wa Nzengo hii palipotokea tatizo la msiba wa dada yangu mpendwa ambaye amepoteza binti yake na mjukuu wake katika hospitali yetu ya manispaa. Kwa hiyo ni vizuri hospitali hii ikapata sifa nzuri kama endapo watatoa huduma nzuri kwa wananchi. Sisi wananchi tunaiomba serikali lisimamie hili, hasa kwa upande wa madaktari na wauguzi wawe karibu na sisi wagonjwa pindi tunapofika pale katika hospitali yetu ya manispaa. Kiukweli nisikitika sana kuona hili limetokea na kitendo hichi kilifanywa na daktari ambaye alikuwepo zamu, lakini hakujua wajibu wake kwamba anaweza kufanya kile kilichompeleka pale kama kuhudumia wagonjwa na kuacha kuhudumia wagonjwa vile vile kwamba akawa anachezea simu. Kitendo hichi kimetusikitisha sana sisi kama wananchi na uongozi kwa ujumla wa Mongoro hii. Napenda kutoa rai kwa serikali isimamie hili.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.